Karibu ili kuwa mwanafamilia wa Mega Mpole. Bonyeza alama nyekundu iliyo chini ya video yako iliyoandikwa subscribe na alama ya kengele inayotokea kwa hapo mbele ili uwe wa kwanza kuzipata video zetu nyingi, bila kusahau kulike, kucomment na kushare.
Yo yo, mambo ni aje watu wangu, ni imani yangu kwamba mko poa poa kabisa, lakini kama hamko poa ni swala la kumuomba Mwenyezi Mungu ajalie na vitu vingine viende fresh kabisa. Bwana, shout out sana kwa wewe mtu wangu ambaye umekuwa wa kwanza kabisa kuzipata video zetu kila tutakapokuwa tunapost, unakuwa mtu wa kwanza kabisa kuzinyaka. Na kwa wewe ambaye ndo kwanza umeingia kwenye hii channel yetu, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe, yani gusa hayo maneno mekundu yaliyo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe, ili uwe unakuwa wa kwanza kabisa kuzipata video zetu, na kisha usisahau kugusa hiyo alama ya kengele. Bwana, mimi naitwa Mega Touches Mpole. Leo tumemtembelea huyu jamaa anaitwa Hey Boy Ngarenaro. Maskani yake ni hapa kama mnapoona geti fulani hivi. Ngoja tufanye kubisha tuone inakuwaje. Mageti mengine yanakuwaga na mbwa. Sasa sijui kuna midogima. Oi oi oi. Baba vipi baba? Hey Boy Ngarenaro.
Yeah.
Ni aje baba?
Da shwari buda.
Ni kama kawa.
Da unyama kabisa ni.
Ni freshi.
Yeah, niko yente.
Ndo home hapa Kiomboi nene.
Yeah, nipo.
Bwana, jina kabisa la kwako, yani la kuzaliwa tuseme ambalo umezaliwa ukapewa na wazazi wako, ni jina gani?
Kiukweli kabisa jina langu kabisa na ambalo nimetoka nalo shule, unajua ambayo nimeitwa kabisa la kwangu kabisa ni Abubakar, ila kuna jina ambalo nimepewa pia la babu yangu ambayo anatumia Abdul.
Yeah. Yeah. Abduri.
Yeah, na watu pia wamenizoea hivyo Abduli, Abduli, Abduli.
Okay, imekuwaje mpaka umeitwa Aboyngarenaro?
Yeah.
Yaani kuna nini hapa katikati kutoka kwenye Abduri na jina gani ambalo la umepewa na mzee kabisa? Ile la mwanzo mpaka umekuja kuita Abubakari.
Abubakar.
Sasa Aboyngarenaro imekuwaje?
Yeah. Aboy ni A-Town.
Naam.
Unajua A-Town Arusha.
Yeah. Yeah.
Unajua na pia mimi ni kama mimi unavyoniona boy.
Okay.
Yeah. So yani ni Arusha.
Mtu wa kwanza kabisa kukuambia kwamba wewe unafanana na Dogo Janja ni nani na ilikuwa wapi?
Siwezi kumbuka, lakini nimejikuta, unajua nilijikutaga tu yani mtu ya janja janja, lakini sasa nikisema ni career ambayo walikuwa wameniambia ni wengi, kwa sababu kuna siku nilipanda stejini ambayo nilivyoshuka ndo yani ni watu wenyewe yani bana yeye janja anafanana na janja yeye, lakini nikaona sasa kama nafananishwa na mtu mkubwa basi unyama, lakini kuliko kufananishwa na Kikinkidi, ila msanii mkubwa pia nilishukuru, naambia sawa, nilipokea fresh.
Oh yeah. Okay. Na kingine, changamoto zipi unazipokea? Sababu unajua kama unafananishwa na msanii mkubwa uko mtaani sio poa, kuna changamoto unajua unaweza kuwa unazipitia unapokuwa kwenye mazingira, sijajua ni changamoto gani unapitia unapokuwa kwenye ya hivyo.
Changamoto da buda ni nyingi. Yaani naweza nikaenda, naweza nikapita tu nikawa napita zangu misere yani, lakini watu nikaona hata watu wameketi hivi, lakini nikipita bana janja anafanana janja, na wasikia wanaongea, lakini mimi nakula zangu.
Yeah.
Kwa hiyo sasa kuna wale ambao nakumbuka kuna siku ambayo la nilikuwaga napita zangu mitaa fulani hivi.
Yeah.
Katika nilikuwa naenda tu harakati, kwa hiyo nikakutana na wale watoto wanaochangishaga ile nanili ile kama mechi inachezwa, sio wanachezaga wapi na
Cha ndimu, anda cha ndimu, yeah.
zile. Kwa hiyo nimepita mahali Janja roda ni aje poa da, sisi tunacheza mpira tuchangishe. Sasa kwa sababu tayari umeshanipa hilo jina, ikabidi sana mimi nisimuangushe Janja bwana, ikabidi nitoe na mimi dusko ndo hilo hilo nilikuwa nalo, kadumbukiza pale, basi wakanipa saluti yao.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo pia nikaendelea kutisha, nikajua kweli kumbe pia bro ana respect is.
Aboyngarenaro ni mtu wa wapi?
Kwanza kabisa ni Kondoa, unajua ni Arusha.
Yeah. Lakini vile vile nimesikia Janja pia anaitwa Abdul kama sikosei.
Anaitwaga Abduli yani. Ila sasa mimi pia hilo nilipewa kabla hata ya kujua kama anaitwa hivyo, ila
Yeah.
ndio jina tu, majina yanakutana yani.
Ila mmekutana na Dogo Janja mara kibao labda Aweza kuongea hivi na nini, na yeye anajua kabisa kwamba nyinyi mnafanana na nini.
Of course Janja waga nakutana naye sometime yani tukikaa ananishauri mavitu, unajua kwa anambia mdogo pita hivi, fanya kitu hiki utatisha. Kwa hiyo yani pia nguvu anaonipaga ni kubwa ambayo yani ya kuwaza na kuwa naona kweli kumbe kila kitu kinawezekana. So yani ananipaga hasira sana.
Okay, lakini by the way, Aboy Ngarenaro pia anafanya music. Bwana, wewe ni mwanamuziki kabisa na tumeweza kuona kwenye ngoma baadhi baadhi uko unatisha na kwenye majukwaa baadhi au ukiwa unatisha huko maklabu na nini. Inakuwaje?
Yeah, bana, of course nimeachia nyimbo yangu inaitwa Sijaona.
Naam.
Nimeachia nyimbo na pia watu nashukuru kabisa wameipokea vizuri. Wameipokea vizuri. So sasa hawa wote na watu wamenipa hasira ya kufanya kitu kingine na pia nina kitu kingine kikubwa sana ambayo ni surprise. So yani wakae tu mkao wa kula, yani lazima nitawadondoshea, siwezi kuwaangusha.
Na unawaambia nini watu wako wanaokuangalia Aboy Ngarenaro?
Watu wangu ni kikubwa cha kuwaomba sana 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 ni support tu, yani waendelee kunisupport, wasichoke, kijana napambania. Kwa hiyo yani naamini nitafika mahali nzuri yani kupitia wenyewe yani. Yeah.
Na kupitia mziki wako Janja, ushawahi kumgusia Dogo Janja mwenyewe, kumgusia kupitia mziki wako na akaweza kusema kitu labda kwamba atakusapoti na nini?
Yeah, nakumbuka kuna nyimbo moja nilimsikilizishia saa akasikiliza pale saa sema tu alikuwa na mission bana, mdogo ni kali, ni kali sana.
Okay.
Aliniambia tu ni kali sana, nikamwambia saa hii tunafanya naweza nikafanyaje? Akaniambia hiyo ni kali, kama ukitaka kuiachia pia iachie, ila nimeona ni kali. Nikamwambia basi blessing kama zimetoka kwako fresh. Yeah.
Kwa kuna mavitu kibao yanakuja, watu wako wasikilizie tu na nini, madude makali
Kabisa. Yeah, kabisa. Ya kutosha yani kama vitu ya kushanta buda yani.
au vipi bwana?
Yeah.
Katika ma social network kwako unapatikana vipi? Instagram labda, Facebook na labda Twitter, TikTok.
Ukisearch ukiandika Aboy Ngarenaro, unakuwa umenipata pande zote yani Aboy Ngarenaro. Yani ukicheki hapo basi utanipata mahali yote yani.
Okay bana, anaitwa Aboy Ngarenaro, ni jamaa ambaye amepewa sifa mpata bahati ya kufananishwa na star ambaye ni Dogo Janja, jamaa ambaye kutoka Arusha. Bwana, lakini umesema umetokea Kondoa.
Yeah, Kondoa.
Imekuwaje kuongea lafudhi ya Kichuga? Dogo Janja pia ametokea Kondoa naambiwa, lakini pia anaongea lafudhi ya Kichuga.
Sasa mi Chuga nimekaa sana, nimekaa yani nimekaa kaa sana yani mpaka nikajikuta unajua hata hapa yani hata dizimu hapo unaweza ukajikuta umekaa ndani ya yani labda miaka kadhaa yani ukajikuta tu yani mwenyewe umechange bila kujua, ila pia mwenyewe sikujijua hata nilivyochange hivi yani unajua.
Naam. Naam.
Kwa hiyo ikaja sawa, kwa hiyo nikawa naenda tu na lugha hiyo, ila mi nyumbani kabisa ni Kondoa ya, ila mama sasa yuko Arusha.
Okay. Naam.
Ila pia na yeye ruti zake ni Arusha Kondoa, Arusha Kondoa. So Arusha yuko na anakaa pale Ngarenaro. Kwa na mimi sometime naenda, ila Kondoa pia naenda.
Haina noma mwanangu.
Yani Kondoa mabegani, siwezi kuiacha nyuma.
Au vipi? Haina noma, haina noma mwanangu. Mimi nikushukuru sana kwa time yako. Bwana, ili kuzipata update zetu au information zetu unatakiwa kusubscribe na kugusa hiyo alama ya kengele, una turn on, yani gusa hayo maneno mekundu yaliyo chini ya video yako yataandikwa subscribe ili uwe wa kwanza kabisa kuzipata video zetu. Huyu jamaa anaitwa Aboy Ngarenaro, unaweza ukacheki YouTube pale ngoma zake, uka view uka nini, uka subscribe na pia kwenye account yake bwana. Mimi nikutakie siku njema na asante sana mtu wangu.